Wakazi wa kisiwa cha Manda, kaunti ya Lamu, wamejitokeza barabarani kufanya maandamano ya amani wakipinga mpango wa kuanzishwa kwa mbuga ya wanyamapori katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema mwekezaji wa kigeni tayari ameweka kibirika cha maji karibu na makazi yao, hali inayosababisha wanyama wakali kama nyati, chui na mbwa mwitu kuvamia mashamba na kuharibu mazao pamoja na mifugo.
Watoto wanaenda shule kwa maguu na wanyama kama hawa. Leo hii kuna nyati wako hapa, leo kuna chui wako hapa, leo kuna hyena wako hapa, leo kuna mbwa mwitu wako hapa. Tunahofia watoto wakienda shule wataweza kuliwa na hawa wanyama.
Nina sikitiko kubwa sana mimi mama kwa kuona mzungu ameleta nyati, na sasa vile nyati zimefika hapa Manda ni kumaanisha watoto wetu hawatasoma, tutafunga shule, watoto wasisome.
Kwa mujibu wa wakazi, uwepo wa wanyama hao umegeuka kuwa tishio kubwa kwa usalama wao, hasa kwa wanafunzi wanaolazimika kupita katika maeneo hatarishi wanapoelekea shuleni.
Mradi ambao unataka kupita saa hii kwa Manda na kuomba isipite.
Wanyama wanaharibu mashamba yetu, gharama skuli, watu nakosa kusoma skuli vijana, kwa wanyama wanakuwa skuli, machui, manati. Leo mradi tunaopinga mradi wa wanyama wa mzungu alioko utakuweka paki hapa, paki haiwezekani hapa, ni kisiwa kidogo sana. Sasa hii wanyama imekula mihembe, imekula minazi, chui imekula mbuzi. Sasa hii hasara kubwa tumepata Manda.
Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka kisiwa cha Manda, kaunti ya Lamu, mimi ni Abdurrahman Toya.